Roho. Kwa hiyo tunapoanza ibada, anaweza akateuliwa mtu yoyote fulani, nenda akafungua ibada kwa maombi. Siku moja nikamteua yule mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa afisa maendeleo, anafanya kazi pale halmashauri ya wilaya ya Tarime. Basi akaja madhabahuni, ke macho tuombe, tukafunika macho. Baba yetu wa mbinguni, uketie mahali pa juu palipoinama. Mungu ndiye anasema mahali pa juu, alafu ameinama. Tukasema pepo kabisa ameingilia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio dini za kibinadamu. Tunapoongea kwa akili, unaweza ukakosea wakati wowote, lakini maombi ya lugha hakuna moja, kwa sababu kwanza haiko katika ufahamu wako, haiko katika pepo haelewi, mwanadamu yeyote haelewi, hakuna anayeweza kuingilia kati. Ni roho yako inaongea. Bwana Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Katika roho huwezi ukasema Yesu aliye mahali pa juu palipo nini? Palipo ni katika akili tu ndio unaweza ukakosea namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni faida ya kwanza. Sema hiyo ni faida ya kwanza ya kunena kwa lugha. Sema kunena kwa lugha ni faida gani? Unapoomba hakuna anayekusikia, hakuna anayeelewa unachokisema, ni wewe, roho yako na Mungu peke yake. Shetani haelewi, pepo haelewi, wachawi hawaelewi, wafuga majini, wachonganishi hawaelewi, hakuna mtu yoyote anayesikia isipokuwa wewe. Roho yako inanena na Baba yetu wa mbinguni, unanena mambo ya roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya kunena kwa lugha hayaingiliwi na mtu yeyote, haingiliwi na shetani yeyote, haingiliwi na pepo yeyote, haingiliwi na mchawi yeyote. Yeye anenaye kwa lugha hasemi na nani? Na watu, kwa maana hakuna asikiaye. Anena mambo yake asiri yeye na nani? Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kunena kwa lugha ni kama kuna umeme hapo, unachomeka plagi yako, alafu unaleta moto wako kwenye simu. Hakuna kinachoingilia katikati. Utaona simu inaanza kufanya nini? Inaanza kucharge, inaanza kupata nguvu, inaanza kujaa charge. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini maombi mengine tunayotumia akili, wakati mwingine unaomba halafu unakumbuka usiku ulipigwa na mume wako, kwa hiyo kidogo unachanganyikiwa tena, unaanza kuhangaika tena kurudi kwenye njia vizuri ili uombe vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine unaomba halafu unajua nikirudi nyumbani ninadaiwa kodi ya nyumba sijalipa, na mwenye nyumba anajua kwamba wewe unakuwepo Jumapili jioni ukitoka kanisani. Kwa unapoendelea kuomba namna hii, ukikumbuka tatizo lile, moyo wako unafanya nini? Unaingia na mashaka tena. Ulikuwa na imani, imani inashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hakikisha baada ya kuokoka uweze kuwa na muda wa kutosha kuomba kwa nini? Kwa roho, kunena kwa lugha. Kama Mungu amekusaidia umepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, kwa kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu tu ili uongeongee hapa siku hiyo na kulia na kuishia hapo, ulipewa silaha ama nyenzo ya muhimu sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umepewa njia, unapoanza kuitumia unawasiliana na Mungu moja kwa moja. There is no any interference. Nobody, no one can interfere that prayer. Direct to a living God. Challenge. Moja kwa moja.
Sema moja kwa moja. Hebu fanya hivi mkono, sema moja kwa moja. Moja kwa moja. Hakuna kinachoingilia kati. Kina moja kwa moja maombi haya yanakwenda na kumfikia Mungu moja kwa moja. Hakuna interference. Hakuna chochote kinachoingilia katikati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ulipokea nguvu za Roho Mtakatifu, hakikisha katika maombi yako omba kwa akili, omba kwa roho pia. Na ukiweza kutumia muda mrefu zaidi kuomba kwa roho, that prayer it's very powerful. Maombi hayo yana nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi hayo yana nguvu sana. Yana nguvu sana. Kwa sababu hakuna kinachoingilia katikati. Unataka ujue maombi haya yana nguvu kama ushapokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kuanzia leo anza kuwa unanena kwa lugha kwa muda wa kutosha. Mfano ni mfano wa Paulo Mtume. Kwa nini Paulo Mtume alifanya mambo ya mengi sana? Tunaona siri yake hapa. Anasema yeye alikuwa ananena kwa lugha kuliko watu wake wote waliokuwa anawaongoza. Angalia maneno hayo tunayasoma hapo. Yote. Alitumia muda mwingi zaidi katika maombi yake aliyokuwa anayafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila anawafundisha njia nzuri kwamba wakati tumekusanyika, sio tunakwambia njoo sasa utufungulie maombi kwa maombi, alafu nasema askofu ametuambia tunaponena kwa lugha ndio tunakuwa na tunaomba vizuri zaidi. Unaingia raba baba baba shukuru shakarabana. Amen. Sasa wewe tena utakuwa uelewi unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni aheri aongee maneno matano katika kanisa ili alijenge kanisa kuliko maneno 10,000 ya kunena kwa lugha. Kwa hiyo siwezi mimi nikaja hapa sasa nikaanza kunena kwa lugha tu, nikanena kwa lugha saa nzima tu mnaniangalia, ninanena kwa lugha tu, halafu msema ibada imeisha. Sasa hapo nitakuwa sielewi ninachokifanya. Kanisa likikusanyika hivi linatakiwa lisikie maneno kwa akili ili lipate kufanya nini? Kujengwa. Sio tunasema hivyo? Sio tunasema hivyo? Lakini tunapokuwa tuko kwenye maombi, kila mtu anajiombea, kila mtu anaombea kitu fulani. Ukipata muda wa kunena kwa lugha, kwa sababu tunapoomba hatuna haja tena kwamba fulani hata ajue unaomba nini, si ndio? Haihitajiki kwamba fulani ajue mimi naomba nini. Ukiweza katika maombi yako, labda nyumbani, unapoingia katika maombi, tumia muda mrefu kunena kwa nini? Nanielewa? Tunamwelewa Roho wa Mungu hapa? Tunaelewa hili neno? Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo mtume anatuambia kumbe siri yake nyingine ilikuwa ni hii: alifanikiwa sana, maombi yake yalikuwa na nguvu, huduma yake ilikuwa na nguvu sana. Kwa sababu gani? Alipoingia katika maombi alitumia kunena kwa lugha kwa muda mrefu zaidi. Anasema ninamshukuru Mungu kwa maana mimi ninanena kwa lugha kuliko ninyi nyote, hata kama nyinyi mnaomba kwa lugha. Lakini alitumia wakati mwingine masaa kadhaa akiwa nyumbani ananena kwa nini? Kwa lugha. Unaweza ukaintroduce ombi lako, sasa ninaombea ibada, sasa ninaombea watoto wangu, ukaomba kwa akili muda fulani, lakini Tumia muda mrefu zaidi kuomba kwa nini? Kwa Roho. Kunena kwa lugha sio kibwagizo cha kukuweka kwenye mahubiri. Kunena kwa lugha sio kibwagizo. Yaani watu wanadhani labda ni kibwagizo. Mwingine wakati anaomba ili aonyeshe kwamba anaomba vizuri, anaweka kibwagizo cha kunena kwa lugha. Hapana. Kunena kwa lugha sio kibwagizo. Sema sio kibwagizo. Ama alama kusema mimi nimejazwa Roho Mtakatifu. Hapana. Kunena kwa lugha ni kwa muhimu sana, kwa sababu maombi hayo unapoyaomba, shetani haingilii, pepo yoyote haingilii, unaongea wewe na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukianza kuanzia leo kunena kwa lugha katika maombi yako unapokuwa nyumbani, unapokuja mahali hapa kwenye maombi ukatumia muda mrefu zaidi kunena kwa lugha. Yule anayeproduce maombi anaweza akaomba, tunaomba hiki na kile, ukaomba kidogo, unaingia katika kunena kwa lugha. Maombi hayo yana nguvu sana. Wewe ni mchungaji, unaombea huduma yako, tumia muda mwingi katika maombi yako kunena kwa lugha. You receive the result. You receive the outcome. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoomba kwa akili, shetani anajua anaombea watu wahudhurie kwenye ibada, naye anafanya huyu jamani, huyu jamaa anaombea watu wahudhurie kwenye ibada Kiseke. Anaanza kuweka vizuizi haraka, vizuizi huku, vizuizi kule, vizuizi kule, vikwazo nini, wageni wamekuja, nini kimeharibiwa. Wewe unaomba naye anakusikiliza, kwa hiyo anazuia. Lakini ukinena kwa lugha hakuna anayefanya nini, anayefanya. Kwa hiyo mtume alifanikiwa kwa sababu alipoingia katika maombi aliomba muda mrefu zaidi kwa kunena kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tumeelewa faida hiyo ya kwanza? Maombi yako unapoomba kwa Roho, maombi hayo hayana kizuizi, yanakwenda moja kwa moja kwa kiti cha enzi. Na Baba, unajua wakati wote tunapoomba sana mapenzi yake anajibu pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya pili, sema faida ya pili, au unavyonena kwa lugha zaidi. Sasa mtu ambaye anaomba kwa Roho ama ananena kwa lugha zaidi huweza kujizoeza kusikia sauti ya Roho kwa urahisi zaidi kuliko mtu anayeomba kwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo mtu atakuwa na mafunuo, atakuwa na maono, atasoma neno la Mungu, atapata ufunuo kwa sababu amejizoeza kusema kwa lugha ya kimbingu, amejizoeza kunena kwa lugha, amejizoeza kumruhusu Roho wa Mungu aongee ndani yake. Sasa anavyoongea ndani yake ndivyo utaona kadiri unavyoendelea, kadiri unavyoendelea, kadiri unavyoendelea, ndivyo unaweza kujua sauti ya Mungu vizuri zaidi, ukawa na mafunuo, ukawa na maono, ukawa na vitu vingi mbalimbali, kadiri unavyoweza kunena kwa lugha kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumfahamu mtu vizuri, ni lazima mtu uwe ukae naye karibu, si ndio? Huwezi ukamfahamu mtu fulani kama uko mbali naye. Huwezi kumfahamu mtu kama uko mbali naye. Ukikaa na mtu ndio utajua mtu ana hasira, utajua mtu ana chuki, utajua mtu huyu ni mwongo, utajua mtu huyu ni mwizi, utajua mtu huyu ni msengenyaji, utajua mtu huyu ni mvivu, utajua mtu huyu hajui kulima, utajua mtu huyu hajui kupika. Ukikaa na mtu karibu ndio unaweza kufahamu, si ndio? Sasa kadri unavyoweza kukaa na Roho wa Mungu kwa muda mwingi zaidi, ukiruhusu anene kutokea kwako, na ndio maana Biblia inasema chemichemi za maji yaliyo hai zitatiririka kutoka ndani yenu. Hiyo ni Roho wa Mungu ndio Chemichemi za maji ya uzima zitiririke kutoka ndani yetu, zitaponya watu, zitafungua watu, zitabariki watu, kadri tunavyozidi kuwa karibu na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaponena kwa lugha, Biblia inasema pia unaijenga nafsi yako katika imani, na hivyo unakuwa imara zaidi kuliko kawaida au kuliko kuomba kwa hali ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaponena kwa lugha unaijenga nafsi yako. Kwenye taaluma ya uhandisi ama engineering kuna kitu kinaitwa heat treatment. Heat treatment, unaweza ukakitreat chuma. Chuma kilikuwa ni kigumu, lakini unakitreat kinakuwa kigumu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona kwa wale ambao umekuwa airport, umeona ndege, ukiona ndege kwenye mkia wake kule nyuma wako na shimo fulani hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndege ikishawashwa unaona kabisa, yani pale ni kama panawaka moto hivi inavyounguruma, yani kunakuwa na joto kali sana. Na sasa angalia joto hilo kali kama moto unawaka na inaondoka pale, inasafiri kwenda mbali, lakini acha tukuona kama moto unawaka. Kwa mfano hivi vyombo wanavyotuma juu, satellite hizi na nini, vinapoondoka juu ya uso wa dunia, yani ni moto mkali unawaka, lakini kile chuma hakiyeyuki. Kile chuma ni kigumu, kimekuwa hardened, yani kimetreatiwa kikaongezewa ugumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wanavitreat vyuma ili kuvifanya kuwa vigumu zaidi kwa kuviweka kwenye madini mengine fulani na kuyachemsha kwa moto mkali. Sasa vile vyuma vinafanywa kuwa vigumu zaidi. Unaona vyuma ambavyo wanajengea minara ya simu na vingine wanaweka kwenye mageti ya minara ya simu. Ukiangalia na unaona vyuma kama vyeupe vyeupe, tuna chuma kimoja kiko hapo. Vile vyuma wanasema viko galvanized, vimekuwa galvanized, yani vimetreatiwa vikawekwa kuwa vigumu. Ukichukua cutting disc kukata kile chuma, ukate sehemu mbili, hata kukata tu sehemu moja unaweza kushangaa disk imekwisha. Kile chuma ni kigumu sana, kimekuwa galvanized. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata ambao wale waliojenga nyumba, unauliza tukuzie ambazo wamezitreat zina dawa, zile dawa zimeongezewa ugumu fulani, zimeongezewa vitu fulani vya kukinga zisibunguliwe bunguliwe. Sasa unaponena kwa lugha ni kama tungesema unakuwa imani yako inakuwa galvanized, inakuwa treated, inafanywa kuwa ngumu zaidi, inaimarishwa zaidi. Wakorintho wa kwanza sura 14, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 14 mstari wa 4 mpaka wa 5. Wakorintho wa kwanza sura 14 4 mpaka 5, Biblia inasema yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hulijenga kanisa. Nami nataka ninyi nyote mnene kwa lugha ili mpate kujenga nafsi zenu, lakini zaidi sana mpate kuhutubu, maana yeye ahutubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye kwa lugha, isipokuwa afasiri, ili kusudi apate kulijenga kanisa. Anenaye kwa lugha Hujijenga nafsi yake, yaani hujifanyia ugumu, huifanya imani yake iwe imara zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaponena kwa lugha ni kama unajitreat, ni kama tungesema kama chuma ndio kinawekwa mahali fulani kinachemshwa kinakuwa kigumu, unajiimarisha nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wamejijenga nafsi zao ni vigumu sana kuangusha angusha ovyo ovyo. Kuna watu ambao yani ni kama jongoo tu ukimgusa hivi tayari ameshajikunja, amegeuka kitumbua mara moja. Na kuna majani mengine porini lenyewe nalo ukigusa tu jani moja, nchi nzima majani yamejikunja, yamelala. Sasa watu hawa ameokoka ndio, lakini imani yake ni nini? Ni dhaifu. Kitu kidogo kimemkwaza, kitu fulani kidogo amekwazika, kitu hivi amekwazika. Imani yake haijajengwa, sio imara. Sema sio imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunajenga imani yetu wakati ambapo tunaamua kuhakikisha katika maombi yetu tunanena kwa lugha kwa muda mrefu zaidi kama alivyokuwa akifanya Paulo mtume, na ndio maana imani yake ilikuwa imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanatamani imani zao kuwa imara? Wangapi wanatamani kumsikia Roho wa Mungu? Wangapi wanatamani kuwa na maono na mafunuo? Wangapi wanatakiwa kuwa na ndoto za kimungu? Kadri unavyoweza kuomba katika Roho ndivyo unavyozidi kuwa karibu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kadri unavyoendelea, kuna kipawa ama karama nyingine. Mtu ambaye sasa ameshapenda kunena kwa lugha kwa muda mrefu zaidi, siku za usoni kuongezewa kitu, anapewa karama ya kupambanua ya tafsiri za lugha. Kwa hiyo hata mwingine akinena kwa lugha, sio kwamba tena amefundishwa hata hiyo. Wakinena kwa lugha anaweza kuelewa nini anachokiongea bila kufundishwa na mtu tafsiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Naamini kila mmoja sasa anatamani kunena kwa lugha. Sasa kwenda wewe ndio unasikia, hujawahi kusikia hata kunena kwa lugha kunaanzaje. Tumeona Yesu Kristo aliwaahidi wanafunzi wake kwamba alivyokuwa Yerusalemu, hata walipokwisha kuijiliwa kwa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu, wanapopokea nguvu za Roho Mtakatifu, akawaambia ndipo watakapoweza kuwa mashahidi wake Yerusalemu yote, Uyahudi yote, Samaria, hata misho ya nchi. Angalia Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza, Matendo ya Mitume sura ya kwanza 6-11. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, Bwana, wakati ndipo unapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini sema, lakini sema tena, lakini mtapokea nguvu. Sema mtapokea nguvu akisha kuwajia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote, katika Uyahudi wote, Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria, hata mwisho wa nchi. Akisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likapokea kutoka mbinguni machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, Mmesimama mkitazama mbinguni, huyo Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliyomuona akienda zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo makanisa mengi yamekuwa dhaifu sana kwa sababu mafundisho kama haya yamekuwa ni machache sana katika kanisa la Mungu. Sana miujiza, tunahubiri sana uchumi, tunahubiri sana sayansi, lakini hatuelezi mambo haya ambayo ni ya msingi sana katika imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika dakika za mwisho ameshawaambia kuhubiri kote kote na nini, ishara zifuatana nao. Katika dakika za mwisho Yesu walipokutana ameshafufuka sasa tayari. Wakamuuliza, je, Bwana, wakati ndipo unaporudisha Israeli ufalme? Akaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira alizoziweka Baba katika ufalme wake, lakini mtapokea nguvu. Sema mtapokea nguvu. Sema tena mtapokea nguvu. Akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, naye mtakuwa mashahidi wangu. Sema mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote, Uyahudi wote, Samaria na hata mwisho ya nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona huko kuimarishwa ambako nimekuwa nikikusema katika kunena kwa Roho. Mtu anayepokea Roho Mtakatifu peke yake ndiye anayeweza kuendelea kudumu na kusimama kuwa shahidi wa Yesu. Unaweza kukaa hapa lakini ukawa shahidi wa Living Water, mshabiki wa Living Water kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kataa kuwa mshabiki wa dini, tunataka kuwa washabiki na mashahidi wa Yesu. Tuwe imara katika imani. Biblia inasema nanyi mtapokea nguvu akija kuachilia, akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote na Uyahudi yote na Samaria na hata misho ya nchi. Wakati umejaa nguvu za Roho Mtakatifu na ukapractice kukaa na Roho katika maombi, ukinena kwa lugha wakati wote, ukiomba kwa Roho katika maombi yako, utazidi kuimarishwa, utazidi kuwa imara zaidi na kuwa shahidi aliye mwaminifu na kuwa shahidi ambaye shetani hawezi kumrudisha kwa namna yoyote. Hata kama ungeijiwa na magonjwa, ungeijiwa na tabu, ungeijiwa na kukatishwa tamaa, ungeijiwa na chochote kile, hawezi kukubali kukata tamaa, kwa sababu yuko Roho ndani yako ambaye anakufanya wewe uweze kuwa shahidi imara. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ahadi hii, ukisoma sura ya 2 mstari wa 39, Biblia inasema ahadi hii,
Sema ahadi hii. Sema tena ahadi hii. Angalia Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 mpaka 39. Biblia inasema labda tuanzie 37, walipowasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii, sema ahadi hii, sema tena ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Maneno haya Petro aliyasema kwa sababu walivyoacha na malaika pale, Biblia inasema walikwenda Yerusalemu, wakaingia mjini, wakaenda kwenye kile chumba cha juu, wakawa wakiomba. Na ilipokuwa siku ya Pentekoste, Biblia inasema pakaja upepo mkubwa mkali sana wa nguvu, ukaja ukaijaza ile nyumba, na wakashangaa. Kila mmoja alipomwangalia mwenzake akaona kuna moto unawaka kwenye kichwa, akaona kuna there is a flame of fire, kuna moto unawaka kwenye kichwa chake.
Kila mmoja akimwangalia mwenzake namna hii, anajaribu kukimbilia ili auzime ule moto, unaungua, na mwenzake anamwambia na wewe unawaka hivyo hivyo.
Wakashangaa, wakaanza kuomba kwa lugha ambazo hawakuwahi kuzisomea, na mahali pale palitokea wengine wakawa wanaomba kwa Kikirene, wengine wanaomba kwa lugha za Libya, wengine wanaomba kwa lugha za malaika, na hivyo pakawa na mshindo mkuu, watu wananena kwa lugha, na watu waliokuwepo ndani wakiangaliana namna hii, wanaona moto unawaka juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema watu wakaja wakazunguka ile nyumba, na walipotoka wakishangaa wakisema, watu hawa si watu wa Galilaya, mbona tunasikia wakisema kwa lugha zetu, mbona tunasikia kwa lugha zingine hatujawahi kuzisikia, ni lugha za namna gani hizo? Ndipo akasimama Petro akawaambia, enyi wana wa Israeli, haya ndiyo maneno yaliyonenwa na nabii Yoeli, ya kwamba siku za mwisho Mungu ataachia roho yake juu ya watumishi wake wanaume na wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa ambacho Mungu amekiachia kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akawaambia mambo mengi, na mwisho hapa akawaambia kwamba ahadi hii, sema ahadi hii
ni kwa ajili yetu sisi,
ni kwa ajili. Haleluya, haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utakapokuwa umepokea nguvu za Roho Mtakatifu, your life should be changed, must be changed. Lazima maisha yako yatabadilika.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Utakuwa na ujasiri. Biblia inasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Ujasiri huo hauji tu kwa kusema, ujasiri huo huo unakuja pale mtu alipo na Roho wa Mungu. Roho wa Mungu alipokuwa anashuka nyakati za Biblia, wanadamu waliokuwa wa kawaida tabia zao zilibadilika, wakawa sio wa kawaida. Wakati Roho wa Mungu alimshukia Samsoni, walipokuwa wamemzingira, wamemfunga kila mahali, Biblia inasema panapo usiku wa manane Samsoni akatoka katikati yao, akatembea, akaenda, akang'oa ile geti, akapanda nalo mlimani, akalitupa nje, halafu akaendelea kuondoka zake. Hawakuweza kumpata. Wakati mwingine tena alipokuwa amezingirwa na askari wa sawa wa Wafilisti ili wauangamize, walikuwa ni askari 1000, wamemfuata mtu mmoja, halafu wameshamfunga na kamba tayari, wamembeba ili wampeleke wakamsulubishe, wakamwadhibu. Biblia inasema Roho wa Bwana akaja juu yake, alipoangalia tu namna hii, zile kamba zilizokuwa wamemfunga zikawa zimekatika kama nyuzi tu kidogo, zimekatwa na moto. Akachukua taya la punda, wale wana mapanga, wana mafumo, wana marungu, yeye akatumia taya la punda peke yake akawapiga watu 1000. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Sema Roho wa Bwana, sema Roho wa Bwana yu juu yangu, sema Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Sema kwa maana amenitia mafuta kuwatangazia maskini habari njema, kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao, kuwatangazia walioonewa kuwekwa huru, na vipofu wakapate kuona tena, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Wakati Roho wa Bwana atashuka juu yako, hautaionea haya. Utaogopa kutoka kwenda kumtumikia Mungu ukisema watoto wangu watasoma namna gani, watoto wangu watakula namna gani. Utaangalia ujasiri ya Mungu aliyekuita, na Roho wa Bwana atakuwa akikupeleka kutenda mambo makuu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho wa Mungu akishaingia ndani ya mtu, yule mtu anasikia moto unawaka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tuko kanisani umejikunyata kunyata, kila ikifika Jumapili unasema niende ama nisiende, unakuja baada ya miezi miwili, wewe umeshaachwa mbali. Ni siku yako leo, ni mchana wako leo, kuja mbele za Bwana na kumwambia Bwana, ninahitaji nguvu hizi, ninakuhitaji Roho uingie ndani yangu, kazi ulianza ndani yangu ya kuniokoa, ukapate Sema Roho Bwana ataingia ndani yako. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Utakapokuwa umejazwa nguvu za Roho Mtakatifu, ujasiri wako utabadilika.
Sema ujasiri wangu utabadilika. Sema ujasiri wangu unabadilika leo. Sema ujasiri wangu unabadilika leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiangalie kama mbona nimekaa muda mrefu, mbona mimi wanaomba sipokei.
Bwana Yesu amekuwekea siku yako leo. Huenda ulikuwa unaomba wakati wa ulikuwa hujafika.
Wakati wako ni leo. Wakati wa kupokea ni leo. Wakati wa kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ni leo, na maisha yako yatabadilika. Haleluya!
Bado niko sema